Msichana alipoingia kwa bahati mbaya katika chumba cha kibinafsi cha mkurugenzi mkuu, alikuwa amekimbia kutoka kwa kikundi cha wabaya waliokuwa wakimfuata. Lakini alipomwona mkurugenzi mkuu akisimama, aliogopa sana. Alipokuwa anakaribia ondoka, wabaya pia walivamia ndani. Msichana hakuwa na chaguo ila kujificha nyuma ya mkurugenzi mkuu na kuomba msaada. Wabaya walikuwa majivuno na wakali. Walidai mtaa mzima ulikuwa eneo lao. Hata walimwonya mkurugenzi mkuu asijiingize katika mambo yao. Lakini sekunde iliyofuata, mkurugenzi mkuu alifunua utambulisho wake. Ghafla, wabaya wote walivunja hisia kwa woga. Mmoja baada ya mwingine waliinamisha na kuomba msamaha. Mwishowe, walikimbia kwa aibu. Msichana akitetemeka alimshukuru mkurugenzi mkuu, lakini aliogopa sana kutoka nje peke yake. Kwa uangalifu alimuuliza mkurugenzi mkuu ikiwa angeweza kumwongoza. Alihofia kwamba wabaya wangeweza kuwa wakimsubiri nje. Mkurugenzi mkuu alikubali ombi lake. Hata alimwambia dereva wake ampeleke nyumbani kwa gari la kifahari, na wakati wa safari, mkurugenzi mkuu alilala akimwegemea bega la msichana. Hakuthubutu kuhamisha hata kidogo, hadi mkurugenzi mkuu alipoamka. Mkurugenzi mkuu alihisi aibu sana kwa hilo. Baada ya kutoka garini, msichana alimshukuru tena na kuondoka. Lakini mkutano huo wa bahati mbaya ulimfanya mkurugenzi mkuu ahisi ameangukia mapenzi. Msichana alipofika nyumbani, wazazi wake walimkaripia. Waliamini alikuwa tu mzigo. Dada yake mdogo hata alisema anastahili kuishi nyumbani, hivyo wazazi walipanga harusi yake. Walitaka amuoe mwanaume mgonjwa mkubwa badala ya dada yake. Msichana hakuthubutu kupinga familia yake na aliweza tu kukubali. Hivi karibuni alifika nyumbani kwa mchumba wake akiwa amevaa mavazi ya harusi. Alishangaa na nyumba ya kifahari. Msimamizi alimwambia asubiri hapo kwa muda na akaondoka, lakini alisubiri muda mrefu bila kumwona mchumba wake. Haikuwa hadi usiku baada ya kulala kwamba mkurugenzi mkuu alitoka polepole. Msichana alipogengeuka aligundua mchumba wake alikuwa mkurugenzi mkuu yule yule aliyemwokoa. Alimwambia msichana hapendi mwanga wa jua. Kisha alimwomba aingie chumbani. Alimkabidhi kikombe cha maji ya moto, lakini sekunde iliyofuata, msichana alimuuliza ikiwa ana maisha mafupi. Mkurugenzi mkuu hakukasirika hata kidogo. Msichana alifikiri chumba kilikuwa giza mno, hivyo alienda kufungua mapazia, lakini hilo lilimletea mkurugenzi mkuu uchungu mkubwa. Ilitokana na kwamba mkurugenzi mkuu alipotokana na mwanga, angebadilika kuwa mbwa mwitu.